Hospitali ya Taifa ya Muhimbili nchini Tanzania imebuni vazi maalum litalotumiwa na watoa huduma wanaohudumia wagonjwa washukiwa na pia litatumika kuisitiri miili ya waliofariki kwa virusi vya Corona. Hospitali hiyo ambayo kwa sasa hairuhusiwi kuwahudumia washukiwa ama wagonjwa wa Corona, wanatengeneza vazi hilo katika kipindi ambacho kuna uhaba wa mavazi hayo ya kujihami kwa watoa huduma wa afya dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona. Kiongozi katika kitengo cha ushonaji katika hospitali ya Muhimbili anasema vazi hilo ambalo halina tofauti sana na lile lililopitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO limeridhiwa na watoa huduma wa hapa nchini.
Pamoja na kwamba mafundi wanafanya kazi yao, lakini unaona watu wa afya tunapita kuangalia kuhakikisha kwamba linapokwenda kwa mlaji wa mwisho vazi linakuwa limepitia sehemu zote kuhakikisha kwamba linakwenda katika hali ya usalama, ili isije ikatokea kwamba katika kulitengeneza likaenda kwenda kusababisha matatizo mengine. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kuhakikisha kwamba tunatumia taratibu zote pia za utasishaji kabla vazi letu hatujalifunga kwenye packing.
Mfanyakazi wa afya amevaa vazi ambalo hili liko recommended na Shirika la Afya Duniani. Hili hapa mnaloliona ni vazi ambalo limeshonwa na mafundi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Tanzania inakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi 300,000 hadi 500,000 kuagiza vazi moja kutoka nje ya nchi lenye viwango vya WHO. Wakati vazi hili la Muhimbili lililotengenezwa kwa malighafi zinazopatikana hapa nchini lina gharimu shilingi za Kitanzania 30,000 kwa vazi moja. Chama cha madaktari nchini kinasema vazi hili litasaidia kukabiliana na changamoto ya mavazi hayo.
Sisi kwa kweli tumefurahi kwa sababu innovation imefanyika hapa kwetu, lakini pia madaktari wetu watapata vifaa vya kwenda kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na tuwashukuru sana Muhimbili.
Wito wa vazi hilo kutengenezwa kwa wingi na hatimaye kuyauzia mataifa mengine ya Afrika unatolewa na wananchi.
Nipende kutoa ushauri kwa mataifa mengine pia kuangalia jinsi Tanzania ambavyo tumeweza kujiongeza na wao wakafanya kitu kama hicho, lakini zaidi pia tunawakaribisha, wanaweza wakaja kutuunga mkono.
Tuzidi kuliboresha vazi, lakini vile vile tuangalie upatikanaji wa mavazi hayo yawe mengi, yasije tukabuni kitu kizuri alafu vile vile tukashindwa kuendeleza yakapatikana kwa uchache.
Tanzania inachukua hatua hii ikiwa mataifa mengine ulimwenguni yakilalamikia uhaba wa mavazi ya kujikinga kwa wahudumu wa afya wanaohudumia waathirika wa virusi vya Corona.